Mpenzi mtazamaji, ni Seneta Mtangazaji hapa ndani ya Biashara Zetu, na bila shaka leo tumeweza kutembelea vijana ama kina dada ambao wanajikimu kimaisha, wanajisomesha na kujilisha, hata kujifanyia mambo yao binafsi kupitia biashara ambazo wameweza kujiajiri wenyewe. Bila shaka kama unavyoona nyuma yangu ama ubavuni mwangu hapa ni mwanadada na ubavuni mwake pia kuna mwanadada ambao anaendelea kuchapa kazi. Utakuwa unatueleza kwa kina zaidi kipi wanachofanya. Hello, uko aje?
Hi, niko poa.
Mimi kwanza niweze kushukuru kwa kazi mnayoifanya hapa.
Asante.
Labda umweleze mtazamaji majina yako kamili ni nani, na wewe labda ni mwanafunzi katika chuo kipi na unajishughulisha na nini zaidi,
Kwa majina naitwa Lydia Kwamboka, mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya, nasomea Bachelor of Economics and Finance, mwaka wangu wa pili sasa.
na hapa mnajihusisha na biashara gani?
Hapa tunajihusisha na biashara za sanaa kama kuna crocheting, kuna beadwork na salon.
Ndio kitu mnachofanya hapa zaidi.
Ndo hivyo tunafanya. Tumeungana watu watatu.
Ni mtu amewaajiri ndo mkakuja hapa ama ni nyinyi wenyewe mliamua kuja kwa pamoja?
Hamna mtu ametuajiri, ila hiyo kuungana sisi wote watatu imetusaidia kuweza ku keep up na hizo expenses kama kulipa rent. Kwa hivyo kila mtu ako kivyake katika biashara, lakini pia kila mtu tunaungana tu katika kulipa rent.
Naona baadhi katika nyinyi, nadhani mmoja si mwanafunzi, na nani alikuja na hii idea mpaka mkapatana na wengine hadi kuja kwa pamoja?
Kupatana, mimi ndo nilianza kwa kukuwa na salon, kufungua salon. Nikaona ilikuwa inanicost sana. Ilikuwa inanicost sana pia nikapata huyu msichana wa beadwork, naye pia alikuwa anafanyia nje kwa barabara tu, na alikuwa anahitaji mali ana store vitu zake after siku yake tu usiku. Kwa hivyo vile alikuja kaniulizia kama anaweza pata nafasi, na mimi nikamwambia you're welcome, tunaweza ungana ili pia ye atumie hapa nje, mi nikiwa ndani.
Na wewe najua ni mwanafunzi, labda kapitali yako ya biashara ulijitafutia mwenyewe ama uliweza, yani ni mzazi aliweza kusaidia?
Sikusaidiwa na mzazi kusema kweli, na ukiangalia kazi ambayo nafanya kama ya salon hauhitaji capital, unaona? Ndo hivyo kwa sisi wote watatu vitu zote tunafanya haswa ni more of skills than capital. Kwa hivyo mtu akija tu unamsonga anakulipa, uhitaji anything.
Na labda umesema wewe kwamba ulikuwa na salon kwanza ndo baadaye uanze kuja. Bila shaka kukomboa salon inahitaji kulipa hiyo rent fee ndio uweze kudeposit. Nazungumzia fedha kama hii, pia kuweza kusaidiwa na mzazi.
Hamna, hakuweza kunisaidia. Kwa hivyo kitu nilichofanya ambacho hakujua, nilikuwa na balance ya shule ambayo ilikuwa carried forward. Kwa hivyo sikumhusisha, sikumwambia kwa sababu nilijua mzazi hawezi kubali utoe loan ya HELB kufanyia biashara kama hizo. Kwa hivyo nikachukua hiyo loan, part of it, like half of it, ndo nika invest katika kuanzisha hiyo mambo ya deposit na rent na kuanza. Hivyo ndivyo nilianza, ila mzazi hakujua.
Na tangu uweze kuanza biashara hii, je, umekuwa na utofauti katika maisha yako, labda lifestyle yako, hata masuala ya fees ishawahi kusaidia?
Inanisaidia sana, inanisaidia kwa sababu haya mahitaji mengi, hata si madogo hata makubwa, naweza kuyakidhi kivyangu bila kumhusisha mzazi. So inanisaidia sana, na pia mabadiliko kimaisha, vile tu ya kuspend, unaona ukijua mahali pesa zinatoka, huwezi kuzitumia hivyo hivyo tu.
Na kuna changamoto zozote ambazo ulipofungua biashara umeweza kuzipata?
Changamoto zipo kwa sababu ni risk kubwa unachukua mwanzo. The moment umekuja tu hapo unangojea mtu, haujui kama mtu atakuja kusongwa nywele, haujui, ni risk tu unachukua, na mwisho wa mwezi unahitaji kulipa rent. So, lakini siku zingine nzuri, siku zingine mbaya, lakini kwa hayo yote bado biashara tu ni poa.
Kama unavyosema, kila mtu anakuwa na biashara yake, na ninavyojua masuala ya renti yanakuwa ni Ni lazima mwenye nyumba anahitaji rent yake. Jambo kama hili unalitatua vipi inapofika wakati ni wa kulipa rent na mwingine labda biashara ilikuwa chini na mko watatu hapa, mnalisuluhisha kwa njia gani?
Ndio maana sisi isipokuwa tu kukuwa wanabiashara, sisi ni marafiki na hatuwezi kosana among sisi wenyewe. Kwa hivyo wakati mmoja analemewa na mwingine ana uwezo, of course hamwezi kuwa mmelemewa nyinyi wote. Mwingine anawasaidia, mnabustiana, pia hizo hela zitaregeshwa tu.
Changamoto gani tangu ufungue biashara ambayo ni kubwa, ambayo mpaka leo bado leo utaambiwa uhadithie, basi hii ndio changamoto nilipitia katika hii biashara, ni gani unaweza kumbuka?
Changamoto kubwa hapa ni tuseme tu muda kubalance hizo vitu zote, masomo hapa salon, naona kama umeanza kusonga mtu huwezi mwachia katikati uende class, na pia akikuja mapema huwezi mwambia rudi. Haja kubwa hiyo ndo shida kubwa. Shida kubwa ni kubalance hiyo time ya kazi na masomo pia.
Ishakutokea labda uko na mteja unamsonga na ikawa ni wakati wa kwenda kufanya CAT mtihani, ishaitokea situation kama hiyo?
Mara nyingi nikijua hivyo, sitakubali kumwanzisha huyu customer, sitakubali kuanzisha kwa sababu huwezi acha mtu aende hivyo, na pia hawezi kaa hapo akungoje urudi. Kwa hivyo nikijua hivyo mwanzo hata sitakuwa hapa.
Nasema kwamba mzazi alikuwa hajui ama hajui kuhusu biashara na hadi sasa hajui.
Sasa hivi anajua kwa sababu nilimwambia, sijakuwa nikimsumbua, sijakuwa nikipiga simu. Kwa hivyo alikuwa anauliza unaendelea aje, nikamwambia kulienda hivi na hivi na hivi. Na kwa sababu ile pesa nilitoa haiku affect school fees ama nini, sikumwambia hata. Sikumwambia, so yeye anajua tu nilianzisha kwa salon juu initially nilikuwa nasonga watu manyumbani. So yeye anajua nilianzia hapo.
Ndio. Na unajua kitu ambacho kinaharibu biashara sana ni matumizi. Na wewe ninapokuangalia ni msichana mdogo, je, hupati changamoto yoyote ama majaribu yoyote labda kutoka kwa boyfriend ukawa unatumia pesa kupitia kwa njia ya mahusiano?
Hapo kwa boyfriend nilivyosema sina time nyingi. Kwa hivyo kuna hiyo sacrifice, at this age kama uko na boyfriend, there's that time. Hata niko sure tungekuwa hatuelewani vizuri sana kwa sababu ya hiyo kubalance time. I'm ever busy here and there. Kwa hivyo hapo kwa matumizi kwa boyfriend, sija experience bado.
So nataka kuniambia yani hujajihusisha na masuala ya mahusiano.
Tuseme hapo na ako mbali, ako mbali sana, ako mbali sana.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia wanafunzi wenzako sasa hivi wanaokutazama ambao labda kwanza wangetamani kufanya biashara kama wewe, ni njia gani wanaweza kufanya hadi wakakufikia kama wewe umefika?
Mwanzo ni unaangalia kile kitu ambacho uko nacho ndani yako, kwa sababu hizi nyakati za sasa kila kitu inaweza kupea pesa, kila kitu. Kwa hivyo ni, na pia usiogope kuanza chini, starting small. Haja yetu kubwa mara nyingi tunafikiria vile tutapata pesa nyingi, heavy investment ndo uanzishe hiyo biashara, lakini hizi pesa pia ukizingoja muda unaendelea kusonga. Kwa hivyo it's possible, especially huku in campus kuna time nyingi sana, kuna time nyingi ya unaweza tumia kufanya vitu vingi sana. So si lazima ukuwe na pesa mingi, bora tu uko na hiyo plan, uko na hiyo plan in mind, unaweza anza popote.
Neno lako la mwisho kwa mwanafunzi pale ambaye anaona labda maisha ya campus ni kungoja mzazi alitumie ama familia imtumie ni basi kufikiria masuala ya kibiashara, una neno gani la kumwambia?
Ukishamaliza kusoma, unaacha kutegemea mzazi, hata yeye mwenyewe anaacha kuwajibika na wewe sana. Kwa hivyo unafaa ukuwe na means fulani tu za kusurvive. Na pia tuseme wengine wetu ndo tufike hapa, sio eti tulikuwa sawa sana ndo tukafikiria kufika hapa. Mara nyingi unapata unapigia mzazi mwenyewe ako chini. Kwa hivyo unaona, tuseme hata mimi singekuwa hapa kama ningekuwa napata pesa zote kutoka kwa mzazi, singekuwa hapa.
So kuna hiyo need ya kukua na hiyo hitaji kwanza, ndo utaanza kufikiria nje, utaanza kufikiria kuhusu vile utapata pesa zako bila kumhusisha mzazi wako.
Mimi niweze kushukuru Kwamboka kwa bidii yako, na bila shaka Mungu ataweza kukubarikia baraka kwenye biashara yako na ataweza kukufungulia.
Nashukuru, asanti.
Asante sana mpenzi mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikiza mwanadada huyu ambaye anasomea taaluma ya finance katika chuo kikuu cha Mount Kenya University kwa jina Kwamboka. Anajituma kuhakikisha kwamba mahitaji yake binafsi ameyafikia mwenyewe na sio kuweza kutegemea mzazi. Kwako mwanafunzi, bila shaka hii ni changamoto hata kwako, kwa sababu Waswahili husema mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Hii ni Biashara Zetu, nami ni Seneta Mtangazaji. Shukran sana.